Kuomba leo, siku ya leo iwe siku yangu, ibada hii ya leo iwe ibada yangu. Neno lako utakalolituma linihusu mimi na nyumba yangu na familia yangu na watoto wangu, katika jina la Yesu, amen. Piga Yesu makofi. Naomba usikae nyuma, sogea mbele ukae. Uwe na daftari yako na kalamu yako. Chukua daftari yako na kalamu yako. Chukua daftari na kalamu. Mungu anaishi. Andika somo hili, kushindana kuondoa vizuizi katika njia yako. Kushindana ili kuweza kuondoa vizuizi katika njia yako. Jumapili tumejifunza kwa kina sana kwa habari ya njia, na tukafanya maombi kwa kina sana kwa habari ya njia. Na leo tunataka tuondoe vizuizi ambavyo vinakuwa vinakaa njiani. Kufanya maombi ya kushindana kwa ajili ya kuondoa vizuizi vinavyosimama katika njia. Nilisema njia ni mwongozo ambayo inakuongoza kuelekea kwenda mahali fulani. Njia ni mwongozo ambayo inakuongoza kuelekea kwenda mahali fulani. Na nikasema pia kimsingi kila mtu anayo safari yake. Hakuna mtu asiyekosa safari. Wote hapa tunayo safari yetu, na tunayo safari kweli kweli ambayo tunaianzisha, na nia ya safari au lengo ya safari ni kufika pale ambako tunaelekea kwenda. Hiyo ndo lengo la safari na ndo nia ya safari, ni kufika pale unakotakiwa kwenda. Na mtu akianza safari lazima ndani ya nafsi yake anakuwa na matumaini ya kujua kwamba nina mahali naelekea, kuna mahali ninaelekea, ama kuna mahali nakwenda, ipo sehemu ninaenda. Mfano, ukianza safari ya kutoka Mwanza kwenda Dar es Salaam, furaha ya moyo wako ni kwamba ninaelekea kwenda Dar es Salaam, na kiu yako na nia yako ni kufika Dar es Salaam. Hiyo ndo kiu, ndo matamanio yako, ndo nia yako, ufike Dar es Salaam. Kwa hiyo inamaanisha kwamba mwanga na nuru yako unatamani ufike Dar es Salaam, na ukifika Dar es Salaam ndipo mahali utakapotulia, utarelax, utafurahi, kwa sababu tu unaelekea ili uende Dar es Salaam na uweze kufika Dar es Salaam. Lakini unapoanza safari lazima uitambue njia ambayo Unatakiwa upite ili uweze kufika kwenye safari yako. Ina maana sio safari tu, lazima pia kuijua njia ambayo unatakiwa upite ili ufike kwenye safari. Na tukajifunza ya kwamba njia tunayo, njia tunazo, ama kuna makundi. Tulijifunza aina ya makundi ya watu. Tukaangalia kundi la kwanza. Kuna kundi la watu ambao hawajui njia yao ya kutembea katika safari yao ili kuweza kufika mahali ambako wanakuelekea kwenda. Unisikilize leo kwa utulivu sana, maana mimi natamani uwe na utulivu na wewe. Tuna kundi la watu ambao haijui njia yake ya safari yake ya maisha yake ambayo anakuelekea katika maisha yake. Nikasema ukiongelea njia, unaongelea aina ya kitu ambacho unatakiwa ukifanye hapa duniani, ambacho ndicho kinachokuelekeza katika ukuu wako, katika mafanikio yako, kwenda kumiliki magari yako, kwenda kumiliki jumba yako nzuri, kwenda mahali pako ambako Mungu amekuandalia heshima. Njia ni kitu ambacho unatakiwa ufanye, ambacho ndicho kinachokupeleka ama kukuongoza kwenye safari ya kufikia mahali ambako Mungu amekusudia juu ya maisha yako. Hili nilisema ni kundi la kwanza la watu. Kuna watu wako duniani ajui atende lipi, ina maana ajui njia ya kwenda, ajui yeye ameitiwa biashara ama kazi ama huduma ama kipaji cha aina gani ambacho ndiyo njia yake ambayo anatakiwa asimame hapo mpaka afike kwenye mafanikio ambayo Mungu amemwandalia. Watu wa Mungu, kanuni ya Mungu kwetu, ametuandalia baraka. Mungu ametuandalia baraka. Lakini baraka ambazo Mungu anatuandalia lazima tufike mahali sahihi ambako Mungu ametuandalia baraka ili tuweze kuzipata. Na ili kufika pale mahali sahihi lazima uijue njia ambayo itakupeleka katika ile safari yako ya kufika mahali sahihi ambako Mungu amekuwekea baraka zako. Tukaangalia kundi la kwanza, tukajifunza kwa kina sana, ni kundi la aina ya watu ambao wanajua njia ama wajui njia. Tukaangalia kundi la pili, ni kundi la aina ya watu ambao wameshajua njia zao, lakini wameharibu njia yake. Mtu ameshajua kwamba mimi nimeitwa kutenda jambo hili, mimi ni mtumishi, mimi mfanya biashara, mimi ni mfanyakazi, mimi ni mwimbaji, mimi ni mhubiri, mimi ni mtu aina fulani, lakini katika kunenda kwake amejiharibia njia yake mwenyewe. Sitakupa maandiko, utaingia YouTube utatupata hapo. Amejiharibia njia yake mwenyewe. Tukaangalia sababu za mtu kuweza kujiharibia njia yake mwenyewe, na ni hatari sana kwa mtu ambaye amejiharibia njia mwenyewe. Mtu ambaye amejiharibia njia mwenyewe sio rahisi aitengeneze yeye peke yake, anatakiwa akubali kuwa mnyenyekevu na mtiifu ili atengenezewe njia yake tena nyingine. Amen. Tukaangalia kundi la tatu ambalo tunajifunza leo. Kundi la tatu ni kundi la watu ambao wamezibiwa njia yao. Kundi la tatu ndo ambalo nataka leo tujifunze. Kundi la watu ambao wamezibiwa njia yao. Njia yake imezibiwa. Kwa hiyo somo langu imesema kushindana ili kuweza kuizibua njia yako, ama kushindana ili kuweza kuifungua njia yako. Ni kweli mwanadamu anaweza akafungiwa njia. Mwanadamu anaweza akazibiwa njia, na njia ikazibwa kweli kweli, na usisonge mbele tena, na Na usifike tena ambako ulikotaka ufike. Ayubu ile sura ya 3, Ayubu ile sura ya 3 na ule mstari, Ayubu ile sura ya 3 na ule mstari wa 23, Biblia inasema ya kwamba Ayubu ile sura ya 3 na ule mstari wa 23, Biblia inasema, kwa nini mtu aliyezibiwa njia kupewa mwanga? Nitaishia hapo tu. Kwa nini mtu aliyezibiwa njia kupewa mwanga? Huyu mtu haujajizibia wewe njia, umezibiwa njia. Ndio maana Ayubu anauliza, kwa nini mtu aliyezibiwa njia kupewa mwanga? Kwa nini mtu aliyezibiwa njia? Inawezekana ya kwamba mtu anaweza akazibiwa njia. Kuna namna unaweza ukazibiwa njia yako ya kuelekea kwenda kwenye ndoa yako. Unaweza ukazibiwa njia yako ya kuelekea kwenda kwenye mafanikio yako. Unaweza ukazibiwa njia yako ya kuelekea kwenda kwenye heshima yako. Unaweza ukazibiwa njia yako ya kuelekea kwenda kwenye ukuu wako. Unaweza ukazibiwa njia yako ya kuelekea kwenda kwenye ujenzi. Unaweza ukazibiwa njia yako ya kuelekea kwenda mahali ambako panako stahiki juu ya maisha yako. Kwa nini mtu aliyezibiwa njia? Kuna mtu anaweza kazibiwa njia. Kama Ayubu anasema hivi, anamaanisha inawezekana kuna mtu kwenye maisha anaweza kazibiwa njia. Hakuna kitu ambacho ni kigumu na ni kibaya sana kwa mtu kuzibiwa njia. Watu wa Mungu, iko hivi. Safari ya maisha yetu sisi inalinganishwa na safari ya wana wa Israeli. Safari ya maisha yetu sisi inafananishwa au inalinganishwa na safari ya wana wa Israeli. Waisraeli waliteseka Misri kwa sababu alikuwa eneo lao la wao kubarikiwa. Wakateseka, wakalia, wakahangaika pale. Kanuni ya Mungu watoa Waisraeli pale, Mungu aliwaahidi ya kwamba nitawapeleka mahali ambako pana maziwa na asali, eneo ama nchi ambayo ina maziwa na asali. Inamaanisha kwamba nitawapeleka mahali penye eneo lenu la baraka, eneo lenu la heshima, amba mtakula, mtakunywa, mtafurahia, mtakaa mahali ambako mtaona furaha. Asali ni furaha, ni utamu wa maisha. Maziwa ni namna ambavyo utaifurahia hali ya hewa ya dunia. Akawaahidi kwenda pale. Kumbuka ya kwamba Mungu aliwatoa Israeli Kanaani, Misri, ili lengo kubwa ya Mungu awafikishe Kanaani, mahali pao pa baraka. Kuna vitu, kuna hatua ambazo Waisraeli walizianzisha na kuna mahali walikofika walipata vitu vya aina fulani, lakini hawakupata baraka ile ambayo Mungu aliwaahidi ya asali na maziwa. Asali na maziwa inapatikana Kanaani tu, haipatikani katika bahari ya Shamu, haipatikani Yordani, haipatikani maeneo pengine, inapatikana Kanaani tu. Natamani mtu aelewe na kuelekea. Kuna mahali ambako baraka yako inapatikana. Maanisha hivi, kuna angazi ama kuna step, kuna hatua ambayo ukifikia ile hatua, kuna aina fulani ya baraka ambayo ndiyo Mungu anakuandalia ya heshima na mafanikio na kuinuka na aina fulani ya vitu na aina fulani ya watu utakayopata. Si kwamba Mungu alipoenda na Waisraeli hakuwapa mana jangwani, si kwamba Mungu hakuwapa baraka jangwani, si kwamba Mungu hakuwapa nyama jangwani. Mungu aliwapa nyama jangwani, aliwapa mana, lakini kusudi na lengo la Mungu ni kufika Kanaani, mahali penye asali na maziwa. Lakini haikuwa rahisi tena, haikuwa rahisi kwa taifa la Israeli kuweza kufika pale. Namba moja, walichokihitaji wana wa Israeli ili waweze wafike, kwanza walihitaji njia ambayo watakayopita ili wafike pale. Naomba njia namba moja ya Waisraeli Kitu namba moja, Waisraeli wafike Kanaani walihitaji njia ya kupita. Walihitaji njia, what kind of the way ambayo itawafanya Waisraeli wafike Kanaani. Tatizo sio promise ya Mungu aliyowapromise. Tatizo sio ahadi ya Mungu aliyowaahidi. Mungu ametuahidi mafanikio sana, watu wa Mungu. Mungu ametuahidi kila mtu aliyoko hapa, huwa umepata huwa hujapata, huwa hujafika hujafika, lakini elewa mbele yako kuna ahadi nzuri ambayo Mungu amekuahidi. Huwa unajua ama hujui, huwa unaishi maisha ya kuhangaika, maisha ya tabu, maisha ya kulia, lakini but you know that mbele yako there is good promise ambayo Mungu amekuahidi kwa ajili ya maisha yako. The problem is what? Njia ya wewe kufika pale. Hakuna mtu yoyote ambaye hajaahidiwa na Mungu baraka. Mungu aliwaahidi Waisraeli baraka, lakini issue ilikuwa ni njia ya wao kupita ili wafike katika baraka yao. Njia, Mungu ametuahidi baraka, lakini njia ya sisi kupita ili tufikie ukuu wetu ama baraka zetu au mafanikio yetu ambaye Mungu aliyetuahidi ndio ngumu na ndio shida. Na ndio ngumu ndio shida. Hebu sikiliza Kutoka ile sura ya 13. Kutoka ile sura ya 13. Kutoka ile sura ya 13 nitaanza kusoma ule mstari wa 17. Kutoka 13 na ule mstari wa 17. Ilikuwa hapo Farao alipokwisha kuwaacha watu wao waende zao, Mungu akawaongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti. Mungu akuongoza samani. Mungu akuwaongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti. Ijapokuwa ilikuwa ni ya karibu. Maana Mungu alisema wasije wakagaili watu wao, wasije wakagaili watu hapa, wasije wakagaili watu wao hapa watakapokutana na vita na kurudi Misri. Narudia kwa kipengele hapa. Mungu akuwaongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti. Mungu akuwaongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti, ijapokuwa ilikuwa ni ya karibu. Maana Mungu alisema wasije wakagaili watu hawa hapa, wasije wakagaili watu hawa hapa watakapokutana na vita na kurudi Misri. 18. Lakini Mungu akawazungusha hao. Mungu akawazungusha hao watu kwa njia ya bara kando ya bahari ya Shamu. Wana wa Israeli wakakwea kutoka nchi ya Misri hali wamevaa silaha. Ahadi ya Mungu kwa Waisraeli ilikuwa wafike Kanaani ili waifurahie maisha. Lakini ugumu na tatizo lilikuwepo ni njia ya Waisraeli kwenda ili wafikie mahali pao pa ahadi. God promised them, Mungu amewaahidi Kanaani kuna asali, Kanaani kuna maziwa, Kanaani mtamiliki nchi ya Kanaani. Kanaani nitawahifadhi kwa baraka na mafanikio. Ni kama uone, ni kama mfano uoneshwe, unaona ile ni nyumba yako ama ile ni baraka yako, unatakiwa uende ufike pale kwenye nyumba yako, lakini ukipita hapa hautafika. Kuna ukuta hapa, kuna beria, kuna kizuizi. Utatafuta njia ya kupenya ili uweze kufika pale. Usipoipata njia, ijapokuwa unaiona nyumba yako, lakini ukikosa njia ya kufika kwenye nyumba hautafika hata kama unaiona. Ugumu wa maisha uliokolewa watu wengi, anaona mema mbele, anaona kushinda, anaona anaweza akapenya, lakini issue ni njia. Mungu anataka awatoe Misri awapeleke kwenye nchi yao ya baraka, lakini maswali ya Mungu anasema hivi, nikiwapitisha hii njia ya Wafilisti ni ya karibu wao kufika. Nisikilizeni kanisa, nikipitisha hii njia ya Wafilisti ni karibu sana wao kupita.
Na watafika kwa wepesi. Lakini nikiwapitisha hii njia ya Misri, ni njia yenye vita sana. Hii njia ina vita sana, na vita watakavyokutana navyo njiani inaweza kawafanya wagaidi warudi Misri. Natamani mgeukie mwenzio mwambie, njia yako unayopita ina vita vingapi? Nataka unisikilize leo. Mungu aliyekubariki wewe ufike hapa leo. Hii njia ya Wafilisti ni njia fupi ambayo wanaweza kufika kwa wepesi. Ni njia fupi ambayo unaweza ukafika kwa wepesi, lakini ina vita vingi. Kuna mtu amenielewa? Kuna vita vingi. Tunaanza kujifunza hivi. Njia fupi ya baraka imejaa vita. Njia ya kupenya kiwepesi, you must fight. Ukitaka upite kiurahisi, ukitaka ufike kiurahisi, kubali kupigana vita, kubali kupambana vita. Na ukiongelea vita, uwezi ukamchagulia Mungu vita. Ukiongelea vita, uwezi ukachagua vita. Vita ya maneno, vita ya kukataliwa, vita ya kusalitiwa, vita ya kusimangwa, vita ya kurudishwa nyuma, vita ya aina yoyote, lazima ukubali kupigana hivyo vita ili ufikie pale. Lakini kumbuka, Mungu anatoa tahadhari, anasema hivi, vita watakavyokutana navyo vinaweza kuwafanya wagaidi na warudi nyuma. Lakini inamaanisha kwamba wakikubali kupambana katika hivi vita watafika kiwepesi. Wangapi leo yenu hii njia ambayo unapita ni njia nyepesi, lakini na vita vingi, umesharudi nyuma? Nani ananielewa? Nipungie mkono. Haleluya. Njia ambayo unapita ni njia nyepesi kufika, lakini asili ya njia nyepesi ni vita. Inajaa vita sana, na kanuni ya vita ni kupigana. Huwezi ukawa msalabu kwenye vita, na hatujui ni vita gani ulivyo navyo, au vya kusimangwa, vya kunyimwa chakula, vya kufukuzwa kodi ya nyumba, vya kushtakiwa, vya maneno. I don't know what kind of way. Sijui unapitia vita gani, Pastor Neema. Part is a vita. Ni vita ambayo unatakiwa upigane hivyo vita ili ufike. Sasa ukiogopa vita, sikiliza Mungu alivyo. Ukiogopa vita, anakutoa, anakupa njia ya mstari wa 18. Sikiliza mstari wa 18, akasema hivi, lakini Mungu akawazungusha hao watu kwa njia ya baraka, kwa njia ya bara, kando ya bahari ya Shamu. Wana wa Israeli wakakwea kutoka nchi ya Misri ali wamevaa silaha, kwa sababu wamekataa vita, kwa sababu ni waoga wa vita, kwa sababu hawapigani vita. Mungu ameona awazungushe njia ya mbali. Sikiliza, naongea na mtu mpaka leo bado umezunguka. Kuna mtu kwa sababu hauko tayari kupigana vita umezungushwa. Mwambie mwenzie bado uko mlimani, bado uko jangwani. Mwambie bado uko jangwani, umezunguka. Sasa kumbuka, jangwa pia inategemea na umri utakayezungukia jangwani. Nakuja kwako kuuliza swali, ni heri uzunguke, ni heri upigane vita? Mnijibu. Nauliza swali, ni heri uzunguke ama ni heri upigane vita ukubali kutoboa kiwepesi? Nipe makundi ya watu. Nani yuko tayari kupigana vita? Tafadhali inueni mikono ambao uko tayari kupigana vita, wainue mkono. Mama Mala nishusha mkono. Uko tayari kupigana vita wewe bwanangu wewe?
Wewe nani na wewe Renato, siko tayari kupigana vita wewe. Unajua msio mna nani? Hebu inueni tu mikono, maana pigana vita. Wanapigana vita. Vero shusha mkono. Vero shusha mkono, mke wa Mali shusha mkono, alafu na wewe nani Renato shusha mkono. Adamu shusha mkono. Shusha haraka. Samuel at least Samuel sawa, pandisha mkono. Pasa Neema sawa, inua mkono kabisa. Sawa. Wewe sawa. Vero agrie, Vero shusha wewe. Wewe Vero shusha. Nani ule Vero wa nyumbani? Kwa sehemu lakini siamini sana. Kwa sehemu. Nisikilize kwa nini nimewashusha mikono. Nimewashusha mikono nyewe wengine wote. Kwa sababu najua sifi zenu kakitu kadogo tu. Kakitu kadogo tu kameisha kulipua tayari. Kameisha kurudisha nyuma. Kameisha kufanya mechoka. Kidogo na Lameck anataka kupigana vita. Na wewe kwenye vita. Wewe ni mtu wa vita kidogo. Gideon. Gideon ni mtu wa vita kidogo. Gideon naye naweza nika. Gideon hamna, sijawahi kuona jaribu lako wewe Gideon, hamna. Sijawahi kuona ukajaribiwa afu ukasimama na huduma. Sijaona. Sijaona. Damasi ni wa vita, shajaribiwa. Siwezi kukupa tiki ambayo hujapitia. Yesu alisema hivi. Yesu alisema hivi. Inakupasa mtu yoyote uchukiwe kwa ajili yangu, si ndio hivyo? Ukwaze kwa ajili yangu. Atakaye kwaza kwa ajili yangu na akasimama, huyo ndio mtumishi kweli kweli. Mtu yoyote ambaye hajapitia jaribu na akasimama, hajasimama. Kila safari ya wokovu lazima upate kwanza vita, alafu Mungu anaona unaendeleaje. Akikuona ni mwoga wa vita, anakutoa kwenye njia nyepesi, anakuingiza njia ndefu. Wanataka kupita njia ndefu wangapi wainue mkono njia ndefu? Hamtaki njia ndefu? Nyie mnajua vita ya kimungu nyie. Sawa. Naomba niachilie upako nyie mpitie mpate vita wote ili mfike wepesi. Inueni mikono. Si mnakataa? Inueni mikono. Inueni mikono mpate vita wote mfike wepesi. Ona tena mke wa Mala hajainua. Angalia tena Renatus hajainua. Naona Ines mwanangu ameinua. Naomba muinue, nataka niwaachilieni vita. Inueni mikono mpate vita ili mfike kwenye hatua mapema. Mke wangu Veronica anajua hawezi kuinua, maana anaogopa vita. Yeye anapiganaga vya rohoni, vya mwilini hawezi. Inueni mikono. Baba, wengine hawajainua, hamna. Mungu, acha niache. Acha niache. Wengine hawajainua. Acha niache, acha niache. Sikilizeni kitu. Kwa nini Mfalme Daudi amepata ufalme akiwa bado kijana? Alipigana vita akiwa kijana na akashinda vita akiwa kijana, akapata ufalme akiwa kijana. Mtu yoyote ambaye anakubali kupigana vita ni rahisi kuingia kwenye mafanikio haraka. Mtu yoyote muoga wa vita, Mungu anakupenda sana kuliko unavyofikiria. Unajua Mungu anatupenda kuliko tunavyofikiria. Ukianza tu kuomba maombi ya huzuni, mimi Mungu sasa, kwa nini mimi ni wa hivi? Mimi majaribu yamezidi. Mungu mimi tu sijui. Mungu anakuhurumia, ni baba. Anasema huyu kwa kweli, huyu mwacheni. Huyu mzungusheni njia ndefu, ufike umezeeka. Haleluya. Nakataa upako wa kuzunguka, na achilia upako wa vita. Mnakumbuka tuliona Jumapili, tuliona Samsoni, si ndio hivyo? Samsoni simba linguruma na yeye akafanyaje? Akarudi nyuma. Akanguruma na yeye. Akamlalua, akasonga mbele. Mtu yoyote komando wa vita, risasi zinalia naenda. Zinapigwa anasonga mbele. Zinalia anasonga mbele. Zinalia anaendelea. Lakini risasi likilia umeshalala chini. Mama, mama, huyu hawezi vita huyo. Yesu akasema hivi, mtu yoyote analima shamba atakayelima alafu anaangalia nyuma afai katika ufalme. Piga Yesu makofi kama tuko pamoja. Haleluya. Watu wa Mungu, safari yoyote ile ya kwenda kwenye mafanikio kuna mambo makuu mawili Mungu anaweka hapa.
Ama upite kiwepesi ama uchelewe. Upite kiwepesi ama uzungushwe. Sasa Mungu akikuona wewe ni muoga wa vita, hauwezi kupambana na mikiki, hauwezi kupambana na majaribu ya hapa na pale, hauwezi kupambana na matukio ya hapa na pale. Mungu anakutoa kwenye orodha ya watu wanapigana vita, anakuingiza kwenye orodha ya watu wazunguke mlima, wazunguke bahari ya Shamu. Sikiliza, sikiliza kilichofuata sasa. Sikilizeni kilichofuata. Watu ambao wakupigana vita wakazungushwa kwenye mlima, wakazunguka. Hapa anasema lakini Mungu akawazungusha hao watu kwa njia ya bara, kwa njia ya bara kando ya bahari ya Shamu. Walipita bahari ya Shamu wakazunguka, ilikuwa ni mbali sana. Ilikuwa ni mbali sana. Hesabu ile sura ya 21. Hesabu ile sura ya 21. Hesabu ile sura ya 21. Sikiliza, labda uko kwenye kundi hili. Hesabu 21 mstari wa 4, Biblia inasema wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Tuko hapo. Mwenye neno mwanangu. Watu wakafanyaje? Tuko hapo, unaelewa vizuri? Amewaondoa huku wasipigane vita, anaona hawawezi kupigana vita, akaona awazungushe watu kwa bahari ya Shamu wazunguke ili waende kwenye mahali hapo pa baraka. Sikiliza, watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Kilichovunja watu moyo, kilichokatisha watu tamaa ni ile njia walioipita. Kuna njia ambayo unaipitia ni njia ndefu sana ya wewe kufikia kwenye baraka yako. Wengi ufa moyo, wengi wanakata tamaa kwa ajili ya ile njia. Nini kitakachotokea ama nini kinachotokea watu wakitembea safari ndefu, au watu wakipita safari ndefu ili waingie kwenye ndoa, watu wapite safari ndefu ili ajenge, watu wapite kwenye njia ndefu ili ainuke. Kinachotokea namba moja, watu watakata tamaa. Namba moja kinachotokea, watu wanakata tamaa. Watu wanakata tamaa. Watu wanakata tamaa kwa sababu anaiona safari ni ndefu sana. Watu wanakata tamaa. Namba mbili, watu wananungunika. Watu wataanza kunungunika. Utaanza kunungunika. Utaanza kuishi maisha ya kunungunika. Mimi mbona sijapata ndoa? Mbona mimi sijapata mtoto? Mbona mimi sijaolewa? Mbona mimi sijafanikiwa? Jamani, mbona mimi huduma hii sijue nini, nini na nini. Mungu ameona akupitishe safari ndefu kwa sababu wewe hauwezi kupigana vita. Huwezi kupigana vita. Ndio maana katika safari ya maisha yako lazima uelewe kwamba wewe unapenya kwa vita ama unapenya kwa kuzunguka. Jitambue sana. Unapokeaga baraka kwa vita au unapokea baraka kwa kuzunguka? Jifunze. Kuna mtu jaribu likitokea anapigana, kesho anaona neema. Sasa ujiulize wewe, mafanikio yako katika Bwana unayapata kwa njia gani? Kwa njia ya kukubali kupigana vita ama kwa njia ya kuzungushwa mpaka leo haujafika, umekata tamaa? Kuna namna watu bado tuko jangwani. Kuna namna watu bado wamekata tamaa, lakini bado wako kwenye safari. Yupo jangwani bado. Utakata tamaa, utanungunika kwa sababu tu ya safari yako. Watu wakafa, watu wakavunjika moyo, watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Watu wa Mungu, sijui safari yako ni aina gani, unapita njia ya aina gani, inayokuvunja moyo ama inayokupigana vita sana. Vita. Vita. Ukipita njia ndefu sana utakata tamaa, utanungunika. Utanungunika. Madhara ya kunungunika Ni mapigo kwa Mungu juu ya mtu. Madhara ya kunungunika ni mapigo ya Mungu juu ya mtu. Asilimia ya Wakristo wengi kuliko warehemiwa na Mungu wanapigwa na Mungu tena, kwa sababu wananungunika mbele za Mungu kwa sababu ya njia wanazozipitia. Anaishi kwa kunungunika, anakosa subira ya kuamini ya kwamba Mungu yuko na yeye na Mungu anaenda naye, lakini ananungunika, amechelewa, mambo hayaendi. Unashangaa Mungu hapendi mtu yoyote anayenungunika. Katika vitu ambavyo havimbariki Mungu, katika vitu ambavyo vinamuumiza Mungu, ni mtu ambaye yuko kwake alafu ananungunika. Ishara kunungunika ni maana unamdharau Mungu au muamini Mungu na unajua kwamba Mungu hawezi kusaidia, ndio maana unanungunika. Na mtu anayenungunika haoni shida kumnungunikia Mungu na haoni shida kumnungunikia mtumishi wake. Mtu anayenungunika haoni shida kumnungunikia Mungu na haoni shida kumnungunikia mtumishi wake. Kwa hiyo hapo inakuwa ni rahisi Wakristo wengi kupigwa kwa sababu ya kunungunika kwa ajili ya safari. Na chanzo cha safari yako ndefu lazima uelewe. Chanzo cha safari yako ndefu ni kwa sababu hauko tayari kupigana vita vya imani yako. Tambua hichi kitu. Chanzo cha safari ndefu, chanzo cha kuchelewa kwako ni kwa sababu hauko tayari kupigana vita. Watu wa Mungu sikilizeni. Asili ya Mungu na asili ya wokovu ni mapambano. Asili ya Mungu, asili ya wokovu ni mapambano. Usipokubali kupigana vita, hautatoboa kiurahisi. Ukitaka uwe mtu ambaye ni mshindi na ufaulu kiwepesi, kubali kuwa mtu wa vita. Kubali kushindana. Ndio hapa mimi nataka nikazie niongee. Achana mambo kuzunguka, watu wa Mungu, ni heri upigane vita kuliko kuchelewa. Mnisikize kwa makini wanangu. Ni heri upigane vita kuliko kuchelewa. Kanuni ya vita iko hivi. Vita ni ishara ambayo inakuonesha mbele kuna kombe ili hapa. Mbele kuna zawadi hapa. Ukishinda vita unaingia mahali pako. Na ndio maana jifunze hivi, kabla Mungu hajakupeleka kwenye hatua yako ya baraka, lazima tu Mungu utengeneza vita, utengeneza jaribu lolote. Mnisikilize. Hii ndo kanuni ya Mungu, na ndio maana hauwezi ukapanda daraja yoyote ama huwezi ukaenda darasa lingine bila mtihani. Katika mitihani, Mungu ni Mungu wa mitihani. Huwezi ukatengeneza hata upendo kwa mtu fulani bila mtihani kupitia hapa. Huwezi ukatengeneza degree ya nafasi yoyote kama mtihani hujapata. Na Mungu ili ajivunie wewe na akupeleke mahali ambako panahusika, lazima Mungu atengeneze vita, atengeneze jaribu. Akiona una uwezo wa kubeba ile jaribu, unampa Mungu credit akuwekee baraka mbele. Akikuona hauwezi kupigana vile vita, Mungu anakurudisha, anakuzungusha barabara ndefu, kwa sababu akufunze mpaka miaka iende, haone umekomaa, ndio aachilie. Sasa asilimia ya watu wengi wamepitia njia ndefu, imewavunja moyo na wanamwona Mungu hayupo tena. Nataka tu nikurudishe kwenye network ya kimungu. Rudi upigane vita, kuwa mtu wa vita, utaona ushindi kwa jina la Yesu. Makofi haya ni machache, kuiongeza zaidi ya hapo tanibariki. Piga makofi zaidi ya hapo tanibariki. Vita ni kanuni, lakini si lazima vikushinde. Ukishindwa na vita uone una makosa wewe. Sikiliza, Mungu hakufundishi kama mwalimu Aliyobeba chaki, akaanza kufundisha moja kujumuisha moja ni ngapi. Sio hivyo. Mungu anakufundisha kwa matukio yake. Mungu anakufundisha kwa matendo yake, aone umeimarika kiasi gani. Kanuni ya wokovu ni to be strong by the faith, ni kuwa imara katika imani. Na ili kuwa imara katika imani lazima ujaribiwe katika imani. Hivi naongea na mtu, naongea na watu hapa. Hii ndo kanuni. Mungu akubariki ama akuinui kama imani yako bado legelege. Maana miujiza ya kimungu inapokelewa kwa imani na miujiza ya kimungu inalindwa kwa imani. Sasa lazima ahusike kujaribu imani yako, na imani yako haijaribu kwa kuongea lazima aijaribu imani yako kwa mitihani yake yeye. Ataweka jaribu, ataweka vita, ataweka vitu vyovyote akuone uone ni imara kiasi gani. Kuna watu hapo msiwaone, anatamani kila siku asikilize tu I love you, kila siku asikilize wewe nakupenda, yani wewe ni mzuri, lakini ukimwambia ona lisura ananuna eti. Sawa. Ukimwambia tu ulione, ukimfokea kidogo tu amesha zira, ukimjaribu tu kidogo amesha nuna, unasema huyu take pause. Bado kuna mwingine mtagombana, mtafokeana, jioni mnacheka. Kuna mwingine mkigombana asubuhi, jioni mpaka kesho kutwa ndio yanaenda. Sasa ukigombana muda huu, jioni patalala, kesho kutwa mtasonga mbele mpaka mwezi. Na kuna mwingine mkigombana tu asubuhi, jioni hiyo hiyo tu kama mkigombana mambo yanaenda. Haleluya. Na kushauri, ukitaka uwe mshindi katika Bwana, kubali kupigana vita. Haleluya. Sasa hivi vita ambavyo Mungu aliwazungusha Waisraeli, lakini aliruhusu na vita wapigane. Sasa nisikilizeni hapa kitu kikubwa sana. Nisikilizeni hapa. Kwa nini au sababu gani shetani umziwia mtu njia? Sababu zipi au sababu gani shetani uziwia njia ya mtu? Sababu tumeshaona njia ndio inakupeleka kwenye asali na maziwa. Sababu gani shetani uziwia mtu njia? Na kuwahurumia Waisraeli, kuwazungusha, lakini walikutana kikwazo cha kwanza cha bahari ya Shamu. Kizuizi namba moja walichokutana nacho wana wa Israeli, walikutana na bahari ya Shamu. Maana yangu ni hii: mtu yoyote anayeanza safari ya mafanikio, safari ya maisha, lazima akutane na bahari ya Shamu. Ukianza kufanya lolote lile, lazima ukutane na bahari ya Shamu. Naomba mnielewe sasa hapa na kwenda na mimi, naenda na wewe sasa. Hata kama Mungu amekuahidi kukupeleka mahali popote, hata kama ni Mungu ndiye ambaye amekuahidi kwenda mahali, hata kama ni Mungu amekuruhusu biashara hiyo, hata kama ni Mungu amekuruhusu huduma hiyo, hata kama Mungu amekuruhusu hiyo kazi, mwanangu Renatus, hata kama Mungu amekuruhusu hiyo ndoa, lazima katika safari ya kuelekea kwenye ndoa yenu lazima ukutane na bahari ya Shamu. Nataka nikupe ufunuo kwa ajili ya bahari ya Shamu. Kama haujakutana na bahari ya Shamu, bado haujaanza kupenya kwa ajili ya safari ya Mungu. Hakuna kitu chochote kile ambacho utakachokianzisha kwenye maisha yako kwa kiende tu pasipo kutana na bahari ya Shamu. Sababu ya kutana bahari ya Shamu ni nini? Sababu ni nini? Sababu namba moja ni Mungu kujidhihirisha nguvu zake, kujidhihirisha nguvu zake ya kwamba yeye yuko pamoja na wewe. Lazima tu mkutane na bahari ya Shamu. Sababu namba mbili kukutana na bahari ya Shamu ni kwa sababu kitu chochote unachokifanya kuna mahali kitakwama, lakini unahitaji nguvu ya kiroho.
Unahitaji msaada wa Mungu au nguvu ya kiroho itakayofungua njia ili uende unakuelekea. Haleluya! Nisikilize, ukianza kujenga, ukianza biashara, lazima kuna mahali utafika kwenye bahari ya Shamu. Kufika kwenye bahari ya Shamu, Mungu anataka ujue ya kwamba lazima tu utahitaji nguvu ya kiroho. Utahitaji, maana breakthrough yoyote ya maisha ya mwanadamu, you need spiritual power. Nguvu ya kiroho ndio huwa inahusika kufungua uende tena. Hivi naongea na watu wananielewa? Haleluya. Sikiliza, unaweza ukajenga kiurahisi, unaweza ukaanza jambo kiurahisi, itafika mahali unasikia tu pamekwama. Utajaribu kiela utashindwa, utajaribu utashindwa. Mungu anataka kuambia hapo kwenye bahari ya Shamu unahitaji fimbo ya Musa. Ananielewa? Mpige Yesu makofi. Utahitaji nini? Fimbo ya Musa. Ina maana you need the power of your spiritual father. Unahitaji nguvu ya baba wa kiroho ili akupenyeshe. Oh my God. Eh? My God. Pastor, unakumbuka kipindi unataka kufunga ndoa? Ulianza kiwepesi ukafika kwenye bahari ya Shamu. Ukafika kwenye bahari ya Shamu ukahitaji fimbo ya Musa. Sawa? Ukaja miguuni pa baba, ukaleta sadaka yako. Baba, nahitaji fimbo ya Musa. Nikafungua, wajomba wakainuka wakabeba kila kitu. Hivi mtu ananielewa? Mgeukie mwenzio mwambie unakosa fimbo ya Musa. Mshike mkono lele jirani. Mwambie unakosa fimbo ya Musa. Sema amen. Sasa nisikilize. Ukifika kwenye bahari ya Shamu, umefika mahali ambapo usipopata fimbo ya Musa, hapo adui anakuzuia kwa msingi mkubwa ili urudi nyuma. Andika vizuri. Ukifika kwenye kizuizi cha bahari ya Shamu, ina maana adui anakutaka. Anakutaka, kuna vitu adui anakutaka pale, anataka urudi nyuma. Na hapo ndiko hatari sana ya Mkristo yoyote akifika kwenye hatua ya bahari ya Shamu. Asipokuwa makini huwa wanarudi nyuma. Utaona wengi wao wanarudi nyuma. Hapo ndipo Wakristo wengi wanarudi nyuma. Biashara yako ikifika kwenye bahari ya Shamu, unashangaa mtu anarudi nyuma, anataka kuacha ile biashara. Anataka kuacha ile biashara, arudi nyuma, anaona biashara hamna. Nyumba, unaweza ukajenga nyumba kabla haijaisha, ukifika kwenye bahari ya Shamu utaanza kuwaza kuuza nyumba. Unawaza kuuza nyumba. Niuze nyumba nitoke pale nirudi nyuma. Kumbuka hapo kwenye bahari ya Shamu inahitaji fimbo ya Musa. Fimbo ya Musa ambayo you need the power of spiritual father. Nguvu ya baba wako wa kiroho ndio unahitaji pale ili akufungulie uende. Cheza vizuri na baba yako. Cheza vizuri na mtu wa Mungu. Kama umefika kwenye bahari ya Shamu, kuwa makini, kuna hatua adui anataka kurudisha nyuma. Shetani anataka kurudisha nyuma. Be careful there. Hebu tufungue Kutoka. Pastor Neema, kalanani yako inaongea vizuri. Mic yako. Muda wangu nataka niombe na watu niwapasulie bahari ya Shamu kidogo. Fungua Kutoka Pastor kama inaongea vizuri. Kutoka ni sura 14.
14.
Umefika 14?
Ndio.
Sijui uanze mstari wa ngapi mwanangu. Anzia mstari wa 10 nisikie nasemaje.
10. Mstari wa 10.
Hata Farao walipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao.
Unasikiliza? Wakainua macho yao wakaona Wamisri wanakuja nyuma yao. Nitaongea hichi kitu, endelea.
Wakaogopa. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutenda haya, kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri tukisema, tuache tuwatumikie wa Misri,
Tuwache tuwatumikie wa Misri.
maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakawafanyia leo, kwa maana Wamisri mliowaona leo hamtaona tena milele. Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. 15. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele.
Nawe inua fimbo yako.
Nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Nami tazama, nitaifanya mioyo wa Misri kuwa migumu.
Ishi hapo hapo, ishi hapo hapo. 16. Nawe inua fimbo yako ukanyooshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Katika nchi kavu. Waisraeli wakamwambia Musa, kwa nini tuje tufe jangwani? Ni heri tubaki kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Mtu yoyote akifika kwenye kizuizi cha bahari ya Shamu anaanzaga kuona ni heri aache biashara yake aende akaajiriwe. Hello. Ukijichunguze kuelewa mahali ulipo. Ukiwa kwenye bahari ya Shamu, kama ni biashara yako imefika kwenye bahari ya Shamu, utatamani uiache. Kama uliwahi kufanya kazi mahali, utatamani uache shughuli yako mwenyewe uende kuomba ajira mahali uajiriwe. Na huku ulimiliki kampuni yako mwenyewe, na huku ulimiliki kazi yako mwenyewe, na huku umemiliki biashara yako ama umemiliki huduma yako mwenyewe. Unaweza ukatamani ukaiamuru huduma uiache, uende ukakae chini ya mtu uanze kufundishwa na kuwa mchungaji msaidizi pale, ukaacha huduma. Unaweza ukaisusa kitu hata kama ni ndoa, unaweza ukaiacha uende tu ukakae hata kwenu, ama ukakae nyumbani, ama ukajitenge huko, kwa sababu umefika kwenye bahari ya Shamu. Kabla hujaolewa uliishi kwenu, ukatamani uolewe na ukaolewa. Leo hii umefika mahali kwenye bahari ya Shamu, unatamani uende nyumbani kwenu uiache ndoa ukatumikie wa Misri tena. Ni wale watu mahali ulipokuwa unatamani tena ulipokuwa sehemu fulani ukakaa bila mafanikio yoyote, ukifika kwenye bahari ya Shamu unatamani tena urudi kule kule. Kumbuka hapo upo kwenye bahari ya Shamu. Nataka mtu aelewe mambo ya kiroho. You must know about spiritual things. Mambo ya kiroho usipoyatambua yatakutatiza kiroho. Kuna majira vitu ambavyo hukuvipenda ulivichukia, lakini ukifika kwenye bahari ya Shamu utaanza kutamani matikiti, utaanza kutamani ni heri nirudi kule na kule hapakusaidiaga. Ni kweli kabisa. Clara, Mungu anaongea na mtu, eh? Utatamani urudi na Hata kama ulikaa miaka 10 kule, hakuna mabadiliko, hakuna chochote, lakini umeanza safari ya baraka nzuri, umefika kwenye bahari ya Shamu, utaanza kutamani urudi kwa Baba Godi.
Hapana.
Haujafika kwenye bahari ya Shamu. Utaanza kutamani urudi kwa Zumaridi.
Yaani unaniongelea mimi.
Eh? Sema nakataa. Sauti yako inanivunja moyo. Sema nakataa. Sauti tena, sema nakataa kurudi bahari ya Shamu iliyoko mbele yangu kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. E bahari ya Shamu, sema e bahari ya Shamu, sikia sauti ya Bwana, niachie nipite. Natamani upako ni upige Jumapili. Nafikiri hapa sisikie upako kama unaenda. Jumapili Samsoni akukubali simba mziwie. Simba aliponguruma, Samsoni roho wa Bwana akajaa, akawa simba wa kabila wa Yuda. Yule alikuwa ni mwana simba, mama simba akawa ndani ya Samsoni, akamrarua mwana simba. Kuna wakati unafika kwenye bahari ya Shamu, pale hauhitaji uoga. Come in front kwa Musa. Unahitaji nenda kwa Musa. Unahitaji fimbo ya Musa ili kufungulie njia. Unasikiliza? Unahitaji fimbo ya nani? Ya Musa. Nasikitika na nyinyi wanangu, mkipata machangamoto amji kwa Musa wenu. Mimi ndio Musa wenu. Come to me. Renatus, njoo kwa Musa aipasue bahari ya Shamu. Sikiliza, wamekaa bahari ya Shamu, Wamisri bado wanafuatilia. Wakaangalia nyuma wakaona Wamisri, wakaanza kutamani heri wafe. Sikiliza, ukifika kwenye bahari ya Shamu tegemea Wamisri watakuja. Nisikilize, mwanaume aliyekataga miaka 20 atakufuata leo, kwa maana uko kwenye bahari ya Shamu, hauoni mwanga wa ndoa tena. Ndio utashangaa yule Misri mwanaume wako anakurudia na kukupaga tamia. Utaanza kutamani urudi kwake, wakati kwake uliteseka, hata hela kukupaga, hata hakununua hata kiatu, hata kitenge chake hauna, lakini upo kwenye bahari ya Shamu unataka urudiane naye tena. Huyo ni Misri, anataka kurudia tena, anaanza kupiga simu, anaanza kuongea na wewe, velo velo, umependeza sasa hivi, wewe uko ajuko kwenye bahari ya Shamu. Huyo ni Misri. Clara, unasikiliza? Kwa wale ambao anakuona hapo tu, Misri haja kuvunja moyo. Sema nitapenya kwa jina la Yesu. Toa sauti ya mamlaka, sema nitapenya kwa jina la Yesu. Sema tena nitapenya kwa jina la Yesu. Bahari ya Shamu haitanizuia. Ninaiona Kanaani. Sema naiona Kanaani. Sema naiona Kanaani. Sema naiona Kanaani. Naiona Kanaani. Bahari ya Shamu haitanizuia. Sema tena bahari ya Shamu haitanizuia. Sema nainua fimbo ya Musa.
Inua fimbo ya Musa.
Kupasua bahari ya Shamu. Haleluya. Hai. Kizuizi lazima kiwepo, lakini lazima fimbo ya Musa ihusike. Mungu anamwambia Musa, kwa nini unanililia? Ambia wana wa Israeli wasonge mbele. Ina maana katika vizuizi hautaki kurudi nyuma, songa mbele. Katika magumu songa mbele, katika jaribu songa mbele. Baraka za Mungu hazikuwagi nyuma, baraka za Mungu ni mbele.
Amen.
Ukipata shida mbele, ukifiwa leo mbele, ukianguka angukia mbele.
Amen. Oh yes.
Halo, ukianguka angukia wapi? Eh? Usiangukie nyuma, angukia. Pigie Yesu makofi. We mama, angukia mbele, acha kuangukia nyuma, anaanza kutuswalia sana tano.
Anaanza kuenda msikitini. Sio ameangukia nyuma. Halo? Kuna mtu anamfundisha hapa? Eh? Amen. Simba kinguruma na ufanyeje? Jumapili hicho kitu nilikuwa sikiza mahubiri nikacheka mwenyewe. Nilikuwa sikiza mahubiri tu nikasema, hivi no kazi ilipiga hii. Simba linguruma, Samson akanguruma. Akaambia na kurarua, lazima nimfuate mchumba. Siwezi kuziuliwa na wewe. Kuna hatua ya bahari ya Shamu, pastor. Hiyo ishatufikia. Hatua ya bahari ya Shamu, unaanza kutamani kurudi Misri. Unatamani tena, ushakuwa na huduma yako, unatamani uende huko. Yaani una biashara yako, unatamani uiache uende ukaajiriwe tena. Hivi naongea na watu 10 hapa.
Unabii kabisa.
Unabii. Mungu saidia watu wasifike bahari ya Shamu akatamani aache aende ajiriwe. Hebu sema napokea mafuta ya kuvuka bahari ya Shamu.
Pokea mafuta kuvuka bahari ya Shamu.
Sema tena, pokea mafuta ya kuvuka bahari ya Shamu.
Napokea mafuta kuvuka bahari ya Shamu.
Inua mikono, fumba macho, sema kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Napokea mafuta.
Napokea mafuta.
Napokea mafuta ya kuvuka bahari ya Shamu.
Napokea mafuta ya kuvuka Bahari ya Shamu.
Sema napokea mafuta ya kuvuka bahari ya Shamu kwa jina la Yesu.
Napokea mafuta ya kuvuka bahari ya Shamu. Kwa jina la Yesu.
Sema upako wa fimbo.
Upako wa fimbo.
Upako wa fimbo wa Musa.
Upako wa fimbo.
Pasua bahari, haleluya.
Ya bahari.
Shekenderebo. Mani manarama yeketerebo. Shani manarabo. Yekenderebo ye. Nane mana mama mama mama. Tekererebo shapa. Usiache ndoa yako ukatamani kwenda kwa Wamisri tena uwe mtumwa. Usiache biashara yako ukatamani kurudi tena kuwa mtumwa kwa Misri. Usiache huduma yako ukatamani kurudi tena kuwa mtumwa kwa Misri. Usiache kanisa ambayo Mungu amekupa ukatamani kurudi tena kuwa mtumwa kwa Misri. Usiache rafiki yako mzuri ukatamani kurudi tena kule. Na kutia moyo, wa Misri unaowaona utawaona tena. Shida hazikai na hazidumu. Mungu amekuinulia Musa aliyebeba fimbo ili aipasue bahari yako ya Shamu. Na mimi nakuombea leo bahari yako ya Shamu ipasuliwe kwa damu ya Yesu.
Amen.
Bahari yako ya Shamu ipasuliwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Mawimbi yoyote yaliyoko mbele kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye kazi, ipasuliwe leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Chochote kile ambacho kinachokutesa, nisikilize nikwambie vizuri. Wakati walipofika hapo Waisraeli, wakiangalia mbele wanaona bahari ya Shamu, wakiangalia nyuma wanaona jeshi la Wamisri likiwafuatia kwa nguvu zote ili kuwararua, kuwarudisha nyuma. Mungu atukuzwe. Mungu alichokifanya, ule moto uliokuwa ukienda mbele ya Waisraeli, Mungu akarudisha ule moto ukarudi nyuma, ukaweka nguzo ya moto ili Wamisri wakae waangalie Waisraeli inatokea nini pale. Nami natamka juu yako, mizimu ya kwenu inakufuatilia, na amuru moto irudi nyuma, izuie mizimu ya baba yako, mizimu ya babu yako na mama yako, mpaka uvuke Shamu kwa damu ya Yesu.
Amen.
Tekaramande reboshapa. Kila uchawi na uganga na mapepo kufuatilia, na amuru moto urudi nyuma kama nguzo ya moto. Izuie miungu ya babu yako, izuie miungu ya mama yako, izuie uchawi na mapepo mpaka bahari yako ya Shamu ifunguke, uende kwa damu ya Yesu.
Amen. Amen.
Pokorina manderewo shapa. Bwana akainua moto, akarudisha nyuma Waisraeli, akaweka nguzo ya moto. Wamisri hawakupenya katika ule moto, akaona moto ukazuia. Bwana akafungua bahari ya Shamu, ndipo wakapita wakaenda.
Walipoenda ndipo Mungu akawaruhusu waende sasa wapite, lakini Mungu hakuwa mbali, alikuwa katika ule moto, alikuwa anawachungulia kwenye ule moto, anawachungulia kwenye ule moto. Naomba Mungu achungulie maadui zako katika nguzo ya moto, awachungulie leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kila anayefuatilia familia yako, anayefuatilia ndoa yako, anayefuatilia kazi yako, anayefuatilia watoto wako, anayefuatilia maisha yako, anayefuatilia biashara yako, anayefuatilia hatua yako yote, Bwana awachungulie kwenye nguzo ya moto, airipue magurudumu yao. Haleluya. Amen, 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 amen. Natabiri siku ya leo, mchawi anayejificha ili kuleta mashambulizi kwa nyumba yako, kuleta mashambulizi kwa uzao wako, kuleta mashambulizi kwa mmeo, kuleta mashambulizi kwenye kazi yako, Bwana awachungulie kwenye nguzo ya moto na awaripue wote kwa damu ya Yesu. Pokorina matarabo shapa sheketeteteterebo shapa rina matarabo shapapa. Natabiri haya juu yako tena, natabiri zile tabu na balaa na laana ulizoziona mwaka jana, hata mwezi wa 6 na wa 5, Bwana ananisemesha umepanda mlima, hautawaona wale wa Misri tena.
Amina.
Wanaharibu familia yako, wanaharibu nyumba yako, wanaharibu watoto wako, wanaharibu kazi yako. Natamka hili kweli na kweli, na itaishi kweli, na itakuwa kweli, na itasimama kweli, hautawaona tena kuanzia leo.
Amen. Oh yes.
Safari yako itanguliwe na Roho wa Bwana.
Amen.
Safari yako itanguliwe na Mungu anayeishi.
Amen.
Safari yako itanguliwe na Mungu anayeishi.
Amen.
Usiku wa manane awe nguzo ya moto, kwenye jua kali awe nguzo, atembee na wewe.
Amen.
Yeye awe nguvu yako Mungu Jehova Shama. Yeye awe nguvu yako Mungu aliye hai.
Amen.
Akasema vita hivi si vyako mama, hivi ni vita vya Bwana, naye Bwana atakupigania nawe utanyamaza kimya.
Yes. Ndio.
Haleluya. Ambia Waisraeli wasonge mbele.
Oh yes.
Ambia Waisraeli Musa wasonge mbele. Nami nakusemesha we mama, songa mbele. We kaka, songa mbele. We baba, songa mbele. Usiogope, vita hivi si vyako. Mungu amevichukua juu yako, amevibeba, amekubebea vita. Usiogope, songa mbele. Terebo shakatarabama. Pokori na materebo shata. Sheketeteterebo shapa. Pokori na manderebo shapa. Kila visiki vilivyokaa kwenye njia yako, kila miiba iliyokaa kwenye njia yako, kila milima iliyokaa kwenye njia yako, hii ni sauti ya mtu aliye nyikani. Tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Nami naitengeneza njia yako. Kila milima na vilima vitasawazishwa, kila mabonde itasawazishwa, kila barabara iliyojikunja itanyooshwa, ili upite salama mwana wa Mungu. Haleluya. Shakaparabo. Sauti ya mtu aliye nyikani amekuja kuitengeneza njia yako mwanangu. Amekuja kuitengeneza njia ya maisha yako, njia ya familia yako ijitai ili kwa chumba na magari na mafanikio, na itengeneze njia yako. Haleluya. Kila nguvu ya giza inayopindisha njia yako leo nazitoa. Kila uganga na uchawi na ushirikina inayosimama kwenye njia yako, ninatabiri mpaka Jumapili utaona upenyo, utaona ushindi. Aliyeweka visiki njiani, naona anashambuliwa yeye, anashambuliwa yeye.
Amen.
Hey, shatakapa pokorina manderebo ya katarababa senderebo shani mama, anashambuliwa yeye.
Amen.
Ayubu amesema, kwani mtu aliyezibiwa njia, tunamtafuta huyo aliyeziba njia, huyo aliyeziba njia, huyo huyo, awe babu yako, awe shangazi, awe jirani, awe mjomba, apigwe yeye.
Amen.
Shama, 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 shama. Pokorina mandereboya. Oh. Apigwe yeye. Sema pigwa.
Pigwa!
Sema tena pigwa.
Pigwa!
Sema e uchawi, uganga, mizimu, sema pigwa.
Ewe uchawi, uganga, mizimu, pigwa!
Hey! Ai, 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 ai. Utanipa shuhuda mpaka Jumapili ukiona jambo litafanyika. Mpaka Jumapili ukija hapo utaniletea shuhuda. Kuna shuhuda utaniletea hapa. Kila aliyeziba njia yako ameanza kupigwa. Kila aliyesimama kwenye njia yako ameanza kupigwa.
Amen.
Sema pigwa.
Apigwe! Oh yes.
Aya. Watu wa Mungu, kuna ushindi kwenu.
Amen.
Kuna ushindi kwenu.
Amen.
Kuna ushindi kwenu.
Amen.
Apigwe asipigwe?
Apigwe.
Apigwe asipigwe?
Apigwe.
Aliyeweka visiki njiani apigwe asipigwe?
Apigwe.
Aliyeweka uchawi njiani apigwe asipigwe?
Apigwe.
Sema leo naamuru moto ukuteketeze kwa jina la Yesu.
Leo naamuru moto umteketeze kwa jina la Yesu.
Sema moto.
Moto.
Sema tena moto.
Moto.
Mara moja.
Moto.
Ya pili.
Moto.
Ya tatu.
Moto.
Nne.
Moto.
Tano.
Moto.
Sita.
Moto.
Ya saba.
Moto.
Anza kuamuru moto, amuru moto, amuru moto, amuru moto. Anza kupiga. Tembea, amuru moto, piga. Omba. Rekatarabo shapa. Simama omba. Reketera. Piga, piga babu yako huyo. Huyo shangazi anayezuia njia. Huyo aliyeweka ya sham, piga, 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 piga. Piga huyo, piga, piga, piga. Rekatarababa yapa. Iketerebo shapa. Piga, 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 piga. Inarabo sheterebo shapa. Piga, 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 piga. Omba, piga. Rekataraba yaterabo ikaparabo shapa. Piga chejia, piga chejia, piga chejia, piga cheji yako ya biashara, piga cheji yako ya ndoa, piga mwambia chejia, piga chejia, piga cheji yako, piga mizimu, piga hiyo mabundi hayo, piga hiyo uchawi, piga, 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 piga chejia, piga, piga. Rekataraba shapa, ikenderebo shapa. Vitani, ingia vitani, piga chia, piga chejia, ikanderebo shapa, piga, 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 rekataramanderebo, rekatarabo shapa, piga chejia, piga chejia, piga chejia ndoa yako, piga che kazi yako, piga che biashara yako, piga che familia, piga che watoto wako, piga, piga, piga che watoto. Huyo, huyo, huyo analeta vurugu kwa watoto, huyo anakamata uzao wako, huyo anakamata watoto wako, piga, piga, rekandaraboshapa. Huyo anaharibu mke wako huyo, piga, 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 rekataraba yapa. Fanya vita, fanya vita, ikanaboshapa. Acha njia yangu, njia yangu ya huduma, acha njia yangu na kupiga. Wanaweka vizuizi na kupiga leo, na kupiga leo. Piga na kupiga na kupiga, piga, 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 ekataraba ya papa, inereboshapa, piga huyo, piga, piga, ekandaraba baba, eketereboshapa, enereboshapa, piga, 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 inamatarabosapa, piga huyo, ekataraba baba, piga, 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 inamaraboshapa, ekataraboshapa, kamata, piga, piga uchawi huo, piga mizimu hiyo, piga misukule hiyo, piga misukule kanjiani, piga uchawi wao, piga ushirikina wao, piga uganga wao, piga ya njia yako, piga, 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 omba, piga, rekatarabo shapa, rekatarabayapa, inamaterebo shapa, pokorababayapa, inamaterabo shapa, ekarabababa, inamamama shapa, pokorabayapa, eketerebo, inamamamama, rekarabababa, nakamata moto, napiga, inarabo shapa, hawaneka mapepo na uchawi, uganga na miungu na mizimu, tembea, tembea, piga mama, fanya vita, fanya vita, piga, wachie ndoa, piga achie watoto wako, piga wachie kazi yako, piga wachie maisha yako, piga wachie huduma, piga, piga.
Achia baba yule, achia mama yule. Piga, piga, omba, omba, usio udhaifu. Ramantera baba, ekatarabo, usio dhaifu, usio mzembe, piga. Ikatarababa, endereboshapa, pokorina mama mama, itera baba yapa. Piga, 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 piga. Ekatarabo, inamatarabo shapa, kwa damu ya mwana-kondoo, lapiga uganga, lapiga uchawi, lapiga miungu yao, lapiga mizimu yao. Piga, piga, piga. Ikatarabo, piga, piga, piga. Wachie safari ya maisha yako. Piga unakaa njiani yao, wanayezuia njia yako. Tuma moto, tuma moto. Inamaraboshapa, washa moto. Watu wa Mungu, kuweni waombaji, usiregee. Wanayezuia watoto, wanayezuia maisha yako, ita moto, piga. Inamaraboshapa, omba, omba, omba. Chachama, chachama. Wanayezuia mafanikio, wanayezuia pesa, wanayezuia uchumi wako, piga, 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 piga. Hey, ramandereboshapa, hey, akapashapa. Amuru wachie njia yako, amuru watoke kwenye njia, amuru watoke, amuru wachie, piga. Yani manderebo ekarababa ekaraboshapa. Piga mwanamke, piga, ndio, ndio, fanya vita, piga, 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 bomoa, piga fire. Hey, shekataramama yapa sheketereboshapa. Inua mikono yako juu, sema kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Sema nainua panga, nainua panga la kiroho, ninafyeka fyeka kila uchawi, kila uganga, kila mapepo, mizimu iliyokaa kwenye njia yangu, Nafyeka leo, nafyeka leo, Anza kufyeka fyeka hizo roho, fyeka fyeka, omba, fyeka hizo roho, rapoko shapa, fyeka hizo roho, iketerebo shapa, fyeka fyeka hizo roho, inamatarabo shapa, fyeka fyeka hizo roho, rekatarabo shapa, fyeka hizo roho, iketerebo shapa, fyeka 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 hizo uchawi unakuja kwa njia ya bundi, fyeka fyeka, ikatarabo shapa, fyeka hizo roho, fyeka ziachie njia, fyeka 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 uchawi wao, fyeka uganga wao, fyeka miungu na mizimu, fyeka ikandara.
Nainua panga. Nainua panga la kiroho. Ninafyeka fyeka kila uchawi, kila uganga, kila mapepo, mizimu iliyokaa kwenye njia yangu. Nafyeka. Nafyeka leo.